Nimekuja kuitangazia vita, vita iliyo ndani yako. Unapokuwa tasa ni vita, unapokuwa masikini ni vita, mambo yako yanashindwa kwenda ni vita, unakataliwa ni vita, huduma yako ipo nzuri haipenyi ni vita, wala huioni, ila kuna vita kwa siri inakuwa imezuia huduma, inakuwa imezuia mambo yako hayapenyi. Ndio maana Yesu anasema ili vita iondoke, lazima tuitangazie vita nyingine. Ili askari wa kipepo waondoke, lazima walete askari wengine, walete askari wengine. Nasema jioni ya leo tumeleta askari wengine kwa jina la Yesu. Nimeleta askari wengine, nimeleta askari wengine kwa jina la Yesu Kristo. Wanajeshi wanaolinda mipaka hawaondokaji hivi hivi, lazima waje askari wengine. Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Haleluya, Bwana wa majeshi, haleluya. Maana yake ni kwamba yeye ana majeshi mengi. Panapokuwa tena shetani na yeye anaitwa hivi, vita yetu si ya damu na nyama, bali ni dhidi ya majeshi ya pepo wabaya.
Amina.
Kwa hiyo upande wa kwanza kuna majeshi ya pepo wabaya, unanielewa? Na haya majeshi yamejitawala, na haya majeshi yana amani. Mwanajeshi haondolewi na mtu wa kawaida, mwanajeshi anaondolewa na mwanajeshi. Ndio maana Yesu anasema, mnaniona niko peke yangu, lakini nimekuja na jeshi, nimekuja na jeshi, nimekuja na jeshi, nimekuja kufitinisha. Kuna watu walikuwa na amani, kuna watu walikuwa wanacheka. Ndio maana anasema hey, ole wao wanaocheka leo, maana kesho watalia. Anasema baada ya kifo changu na kufufuka watalia, watalia. Kuna watu wanafurahi kwa ajili ya mateso yako, kuna watu wanacheka kwa ajili ya mateso yako, lakini nikwambie, baada ya ibada hii lazima walie kwa jina la Yesu, lazima walie. Haleluya! Sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta vita. Tunasoma pale Mwanzo, vita imeanza lini? Vita ilianza Mwanzo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 3, Mungu akamwambia Eva ya kwamba, akamwambia nyoka, nimeweka uadui kati yako. Mungu anasema nimeweka uadui wa milele, hamji kupatana. Hata kama huyu mwanamke atajifanya atanyenyekea kwako, lakini utaishi naye kama adui. Hata kama mwanadamu atanyenyekea, lakini utaishi naye kama adui. Shetani anaielewa vizuri ajenda ya uadui wake na mwanamke, ya uadui wake na uzao wa mwanamke. Mungu anasema kila atakayetoka kwenye uzao wa tumbo la mwanamke atakuwa adui wa shetani. Yaani shetani alishawekewa uadui kati ya yeye na wewe mwanamke, alafu amewekewa uadui na wewe, lakini pia amewekewa kwa watoto wako wote watakaotoka kwenye tumbo lako ni maadui wa ufalme wa giza. Mungu anasema ninaweka uadui, hamtakuja kupatana kamwe, hamtakuja kuwa na amani kamwe. Anasema ili ujiokoe lazima uponde kichwa cha nyoka, lakini ukikiacha salama, nyoka atakuponda kisigino. Anaposema kisigino, anamaanisha hatua za mtu, anamaanisha maendeleo ya mtu. Mtu anapotoka nyumbani anakuja kwa kupitia hatua. Wewe umekuja huku unatembea, na mimi nimekuja huku ninatembea. Kutoka pale mlangoni kuja hapa ni miguu imenileta. Unapozungumzia nani habari ya miguu, unazungumzia movement. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, vita ya kwako na huyu nyoka itakuwa ni vita ya maendeleo. Maana yake ukimwacha nyoka bila kumponda kichwa, hautakuwa na maendeleo, hautaendelea, hautakuwa na hatua, kwa sababu nyoka ataponda hatua zako, atakuponda na wewe utaingizwa sumu za nyoka, utakuwa kilema katika ulimwengu wa roho. Anasema Kinachotakiwa, huu uzao wa mwanamke, huu uzao wa mwanamke wanatakiwa kuwa na nguvu ya kuponda kichwa cha nyoka. Jioni ya leo, walioponda hatua zako, tunaenda kuwaponda kichwa, tunakwenda kuwaponda kichwa, tutawaponda kichwa kwa jina Yesu, tutawaponda kichwa. Ndio maana Yesu anasema ole wao wanaocheka kwa sababu ya kuwatesa wanangu, kwa sababu ya kuwanyanyasa wanangu, alafu wanacheka. Anasema inakuja saa wanakwenda kulia. Ninaona adui zako wakilia, ninaona adui zako wakiwa katika huzuni, ninaona adui zako wakisikitika. Waliofunga hiyo tumbo wanakwenda kulia, waliofunga biashara yako lazima walie, lazima walie, lazima walie kwa jina la Yesu, lazima walie. Hebu sema na waponda kwa jina la Yesu, sema na waponda kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo, sema na waponda, maanisha naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu, napeleka kilio, napeleka kilio, napeleka kilio popote walipo adui zangu, napeleka kilio, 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 waanze kulia, waanze kulia. Pepo na makofi na vigelegele, pepo na makofi na vigelegele, pepo na makofi na vigelegele. Kisha mwana wa Mungu, tulihubiriwa kwamba tunaenda mbinguni, alafu shetani akaipenda hiyo injili ya kwenda mbinguni, alafu akatawala mali za dunia. Tulipoendelea, Mungu akasema fedha na dhahabu ni mali yangu, alafu baadaye akasema wote waliompokea amewapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Alafu Mungu akasema sisi tuliompokea ni warisi pamoja na Kristo, ni warisi pamoja na Yesu. Kama Yesu ni tajiri na sisi ni matajiri. Kama Yesu ana afya hajawahi kuumwa, maanake na sisi tunatakiwa kuwa na afya, na sisi tunatakiwa kuwa salama. Kama Yesu hajawahi kurogwa, maanake na sisi hatutakiwi kurogwa, kwa sababu Yesu wetu hajawahi kurogwa, maanake na wewe pia hautakiwi kurogwa, hautakiwi kurogwa, hautakiwi kurogwa, kwa sababu alichokirisi Yesu ndicho alichokirisi wewe. Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yangu. Yaani Yesu akae kwako na wewe ukae ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu unakuwa Yesu. Unakuwa Yesu, haleluya. Unakuwa Yesu, haleluya. Unakuwa Yesu, haleluya. Unakuwa Yesu, haleluya. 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 Sema mimi ni Yesu. Oh Jesus. Sikiliza, kuna mtu haelewi. Kuna mtu haelewi. Yaani ukikaa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa nje. Ukikaa ndani ya Yesu, Yesu anafanyika mwili, alafu wewe unakuwa ndani. Maana yake nini? Wachawi wanapokuja wanaiona sura ya Yesu. Nikasema asubuhi, unafikiri kwa nini wachawi huwa wanasema huyu ndugu ni mchawi, ameshindikana? Kwa nini? Kwa sababu sisi huwa tunalala, alafu tunapolala wao wakija wanamuona Yesu, wanamuona Yesu. Wao wamelala na koroma kwenye kitanda, alafu wao wanamuona Yesu. Bwana makofi na vigelegele, haleluya! Makofi na vigelegele, haleluya! Sema natoka. Hapana, sijasikia mtu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Nakombolewa kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Ewe roho ulionishika, toka, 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 toka. Haleluya! Alafu Yesu akikaa kwako, sema ehe, anaanza kufanya vitendawili vyake, anaanza kufanya miujiza yake. Ndio maana nilikuwa nazungumza asubuhi, kuna saa tunakuwa tumejilaza. Tulivyojilaza pale, wanakuja wachawi, wanauona uchawi sio kwa kawaida. Jitu limelala chini namna hii, alafu moto unawaka kushoto, moto unawaka kulia, yaani jamaa limelala katikati ya moto. Wachawi wanashangaa, huu uchawi mbona hatujawahi kuona? Huu uchawi mbona si wa kawaida? Limelala katikati ya moto na ule moto unawaka, Ndivyo Yesu anavyofanya akikaa ndani yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, nyoka aliyeponda kichwa chako, aliponda kisigino, anapondwa kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasta ameniambia watu walikuwa kwa maombi, na walipokuwa kwa maombi wamehitaji watoe sadaka. Kila nikwambie mwana wa Mungu, kuna faida sana kuomba na kuna faida sana kutoa sadaka. Biblia inasema wana wa Israeli waliwahi kwenda mara 9 kwa Farao, wakamwambia Farao, tupe ruhusa tuende. Farao akakataa. Mungu akawaambia no, Farao hawezi kuwaachia, lazima mtoe sadaka. Wakachinja sadaka. Walipochinja sadaka, Biblia inasema Farao akawafukuza. Leo adui zako watakufukuza utoke, watakufukuza uende, watakufukuza uende, watakufukuza uende. Aliyeshikilia maisha yako atakufukuza uende, atakufukuza uende. Maana baada ya sadaka lazima uwe mwiba kwake. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu sema fire, fire. Sema tena fire, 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 fire. Kazi ya sadaka ni kuondoa kiburi. Hello? Kazi ya sadaka, ukiambatanisha sadaka na maombi yako, huwa inaondoa kiburi cha adui. Adui huwaka na kiburi, lakini Mungu anasema ukiona adui yako ni king'ang'anizi, ukiona adui yako na nguvu, ukiona adui yako na linga, ujue kabla hajakuroga aliweka sadaka, na ile sadaka alitoa kwa siri. Yeye alitoa kwa siri, sisi tunatoa hadharani, tunatoa hadharani, tunatoa hadharani. Nasema kwa jina la Yesu, haijalishi kama kuna mtu alikuroga amechuchumaa, tutaomba tukiwa tumechuchumaa kwa jina la Yesu. Lazima akuachie, lazima uachiliwe. Sema naachiliwa kwa jina la Yesu. Sema naachiliwa kwa jina la Yesu. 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 Haleluya. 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 Ninaona kuna watu wanainuka kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanyonge wanainuka kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walisahaulika wanainuka kwa jina la Yesu. Kuna watu walikatiwa tamaa kwamba hawawezi kuinuka, kwamba wao ni wa nini, lakini Yesu jioni leo anakukumbuka kwa jina la Yesu. Anakukumbuka kwa jina la Yesu. Anakukumbuka kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Kuanzia kesho, kuanzia kesho. Halo? Halo? Kuanzia kesho, sio mbali kesho. Baada ya maombi haya, kesho kuna vitu vitaanza kutokea kwa watu. Mbingu zimenisikia. Nasema kuanzia kesho. Leo ni Jumapili. Today is Sunday, but tomorrow is Monday. Kesho, kuanzia kesho, kuna vitu vitaanza kugusa watu. Kuna vitu vitaanza kugusa watu. Haleluya. Kuna vitu vitaanza kugusa watu. Kuna vitu vitaanza kutokea kwenye nyumba yako. Kuna vitu vitaanza kutokea kwenye familia yako. Kuna watu kuwajua kuwa ni maadui watatokea peupe. Oho! Sema fire! Oh, haleluya! Kuna watu kuwajua watatokea peupe. Ho, ho. Watatokea peupe, watajieleza peupe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kuna maombi tumewahi kufanya na mchungaji wetu tukiwa pale Songa Mbele, tukapiga prayer. Wachawi walipotingwa wakaandika barua, Wakaandika barua upande wa kwanza, bahati nzuri yupo, alafu wakageuza na upande wa pili, wakasema pasta, tafadhali punguza maombi. Barua wakaenda kuiweka, wakaitupia kwenye dirisha, pamewaka moto, safari haziendeki, ndege haziruki, anga limekuwa gumu. Wameahidi kwamba tutasafiri kesho, wakiwasiliana wanasema hali ya hewa bado mbaya, watu bado wameshikilia, hali ya hewa bado haipitiki. Tukasema afe kipa afe beki, lazima kieleweke, lazima kieleweke, afe kipa afe beki. Kila nikwambia mwana wa Mungu, tulikuwa na watu ambao wako sifuri, tukasema hapana, lazima tumuone Mungu. Afe kipa afe beki, lazima kieleweke. Tunapoendelea na operesheni, tukakuta barua wameandika mchungaji aliyemrithi Stone kwenye ile nani, kwenye ile bahasha, yaani imewekwa kwenye bahasha. Mtu ameenda amenunua bahasha stationery, ameandika mchungaji uliye badala ya Stone, akarushia barua ndani, anaomba tupunguze maombi. Haleluya, haleluya! Ni ombi. Wachawi wamekuja kusalenda. Nasema Yesu anasema sikuja kuleta amani. Sisi hatukwenda kupeleka amani, na hapa hatukuja kuleta amani. Hatujaja kuleta amani hapa, hatujaja kuleta amani hapa, hatujaja kuleta amani hapa, hatujaleta amani. Aliyeshika maisha yako hatutamchekea kwa jina la Yesu. Aliyeshika ndoa yako hatutamchekea kwa jina la Yesu. Aliyeshika hatima yako hatutacheka naye kwa jina la Yesu. Hatutacheka naye. Aliyeweka umasikini hatutacheka naye. Sikiliza mwana wa Mungu, mimi mwenyewe kama mchungaji walifunga, hakuna kuvaa suti. Huyu mwenyewe ni shahidi. Utaishia kushona nguo za vitenge, hakuna kuvaa suti. Kasema ase tuzame tuzame na huyu bwana tulikuwa pamoja sana, tuzame zama zama zama, nasema tu ame maliza siku zangu, suti nadondoka. Sijakaa vizuri, suti nadondoka. Sijakaa vizuri, suti nadondoka. Sijakaa vizuri, suti nadondoka. Sijakaa vizuri, suti zinadondoka, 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 zinadondoka. Zikawa ni kudondoka, ni kudondoka. Kuna watu wakasema wanishonea suti, nikasema lazima wasiane na mimi kwa sababu kuna kiwango cha suti ninazovaa. Sivai mradi suti, nina kiwango changu. Kwa ukitaka kugusa ujipange, kwa sababu usije ukatengeneza level tuliyokuwa tumepiga, yani kwenye maisha no kuvaa suti. Tukasema hatutakuchekea uliyefunga. Kuna wakati walifunga kanisa wakasema no, watu sita mwisho kanisa kujaa ni watu sita, watapungua watakuwa sita. Alafu Yesu anasema hawa ndio wachekee, hawa ndio wafurahie. Kuna mtu ambaye ukianza biashara lazima mtaji uharibike. Kila siku umekuwa wa kutafuta mtaji, hautakiwi kuwachekea watu kama hao. Ndio maana Yesu anasema sijaja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga, nitafia kwa madhabahu. Ana akasema, Ana alikuwa anadhihakiwa, anatukana na Penina, anaambiwa unajaza choo, angalia limwili hilo, mwanamke bure wewe, mwanamke usiye na thamani wewe. Ana akasema no, nitafia madhabahuni, nitafia madhabahuni. Lazima kieleweke, kama huyu Mungu ndiye aliyempa Penina watoto, huyu Mungu anione na mimi, anitazame na mimi. Biblia inasema akadumu katika kuomba. Siku moja akaomba akapitiliza. Eli akatokea akasema, Mungu akupe haja ya moyo wako. Hatuwachekei adui zetu, hatuyachekei matatizo, hatuchekei utasa, hatuchekei umasikini. Sio vya kuvichekea hivyo. By power, by force, lazima viondoke, kwa sababu Yesu anasema sijaja kuleta amani, sijaja kuletea umasikini amani. No, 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 no.
Yetu ni zidi ya wakuu, ni zidi ya wakuu, zidi ya wakuu. Sikiliza, sikiliza, taka kumalizia. Ukiwa na huduma, labda ni mhubiri, labda ni muimbaji, sikiliza, usipokuwa makini, huduma yako inakuwa ya kanisani. Sizungumzi.